Leo nimekuja kuwaomba tena, jamani, baba zangu, dada zangu, mama zangu na wale wadogo zangu wengine nao wazidi umri, mimi niwaombe tarehe 29 sio mbali. Ndugu zangu, mimi kijana wenu ninayo nia, ninayo shauku ya kuwatumikieni wana jimbo la Kasulu Vijijini, ikiwemo kata ya Makere. Ndugu zangu, na binafsi mimi kijana wenu nitajitahidi kwa miaka yangu mitano mtakayonipa ninyi wana Makere na wana jimbo la Kasulu Vijijini kuhakikisha tunafanya kazi kwa kujituma, kufanya kazi toka moyoni. Kwa ufupi, kijana wenu nitawalipeni utu kwa miaka mitano, ndugu zangu. Nafahamu ukubwa wa Makere, nafahamu ushawishi wa Makere, natambua wana Makere wanahitaji nini kwa miaka mitano, ndugu zangu. Na mimi pia, Mheshimiwa Mwenyekiti ametoka hapa amenielekeza baadhi ya vitu, lakini pia akanitahadharisha. Mimi kijana wenu kama mbunge wenu mtarajiwa, nafahamu wajibu wa mbunge, nafahamu kazi za mbunge, najua mbunge anatakiwa afanye nini. Ndugu zangu, mimi nawasihi katika hili, chonde chonde, tarehe 29 natamani asisalie hata mtu mmoja. Niwalike wale wote wenye vigezo vya kupiga kura, wamefikisha umri wa kupiga kura, twende tukatoe mchango, twende tukachangie maendeleo yetu ya Makere. Utasema tunaichangia vipi? Maendeleo yako yatatokana na kura yako ya tarehe 29. Mimi ni wasihi, twende tukachague vizuri, na ninatamani na ninayo shauku ya kuona tarehe 29 mnakipigia kura za kutosha chama dume, Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kwa nini chama chenu, Chama cha Mapinduzi, kinaye rais ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan? Ni rais ambaye amefanya mengi kwa miaka minne aliyokuwepo madarakani, ndugu zangu. Ni rais ambaye ameongeza mabilioni ya kutosha yakielekea kwenye jimbo la Kasulu Vijijini, ndugu zangu. Kwenye kipindi chake cha miaka minne, ndiyo hapa Makere kwenu mumeshuhudia mradi wa zaidi ya bilioni 2. Lakini pia kwenye kipindi hicho mmeshuhudia Za kituo cha afya ambacho ndo hicho, lakini kuna mradi mkubwa, mradi wa maji. Ndugu zangu, mimi niwaombeni tena, mimi niwasihini tena, niwaombe tarehe 29 twende tukakipigie kula Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, Rais Samia amesukuma zaidi ya bilioni 2 kuja kwenye miradi ya barabara. Kabla yeye hajaingia, jimbo la Kasulu Vijijini lilikuwa linapewa milioni 400 tu kwenye miradi ya barabara. Rais Samia amesukuma zaidi ya bilioni 14 kwenye miradi ya maji, ndugu zangu, na ndiyo maana hapa kwenu Makere mna mradi mkubwa wa maji. Rais Samia amesukuma zaidi ya bilioni 7 kwenye miradi ya kilimo. Rais Samia ametumia zaidi ya bilioni 14 kwenye miradi, kwenye elimu bure. Sasa ndugu zangu, kijana wenu mimi niwaombeni, na waombeni tarehe 29 muniletee Samuel Kadogo aje anipigie pasi za kutosha kwa kipindi cha miaka 5. Ndugu zangu, mimi kijana wenu na waombeni tena tarehe 29, chonde chonde, tunaomba tarehe 29 twendeni kwenye sanduku la kupigia kura, na kura yako uende ukawapigie wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kama tunahitaji maendeleo ya kweli, twendeni tukakichague Chama cha Mapinduzi. Na mimi kijana wenu nataka niwaahidi, nitashirikiana na chama changu, Chama cha Mapinduzi, nitashirikiana na serikali inayoundwa na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunawatumikieni wana Makere, kuhakikisha tunawatendeni haki wana Kasulu Vijijini. Ndugu zangu, wana Makere oye! Wana Makere safi! Jamani, narudieni tena, naombeni tarehe 29 msiniangushe kijana wenu. Kijana wenu, narudia tena, ninayo nia ya dhati ya kuhakikisha tunatatua matatizo ya Makere na sio kuongeza matatizo ya wana Makere. Binafsi mimi na chama changu tumejipanga kupunguza matatizo yanayokabili wana Makere na sio kuongeza matatizo hapa Makere. Na mimi kijana wenu nimewaambieni na nimewaahidi nitawalipeni utu kwenye miaka 5. Mnao mradi mkubwa wa maji hapa, nitahakikisha kwa kipindi changu cha miaka 5 tunaukamilisha, tena tunaukamilisha katika ubora wake. Mna mradi wa ujenzi wa kituo cha afya, tutahakikisha kituo hiki kinamalizika na kinafanya kazi yake. Lakini pia mna mradi wa soko kubwa hapa la kimataifa. Soko hili nalo tutahakikisha tumelisimamia, mimi na kijana wenu, kuhakikisha soko linakamilika tena kwa wakati, ndugu zangu. Lakini changamoto ya usambazaji wa umeme, hilo nalo kijana wenu Mimi nikishirikiana na chama changu, Chama cha Mapinduzi, hilo tunakwenda kulimaliza kwenye kipindi chetu cha miaka 5. Lakini mimi kijana wenu tena niwaahidi, mimi kijana wenu Jewe Indoka Bimbwa Itarara Muhira, kijana wenu, narudia tena, Hindoka Bimbwa Itarara Muhira, kijana wenu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya na wananchi wa Makere, kijana wenu nitahakikisha, nitajitahidi kila tukifunga goli kwa kipindi chetu cha miaka 5 nitakuwa narudi hapa Makere, hilo goli tulishangilie wote ndugu zangu. Kila tukifunga goli nitakuwa narudi Makere, tushangilie hilo goli wote kwa pamoja. Tukifunga goli kwenye mradi wetu wa kituo cha afya nitakuja tushangilie wote. Tukifunga goli la mradi wa maji nitarudi Makere tushangilie wote. Tukifunga goli kwenye mikopo ya bodaboda, wakina mama na vijana walemavu, nitarudi hapa tushangilie hilo goli wote kwa pamoja ndugu zangu.